أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين. Ahbabi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika mwendelezo wa darsa yetu ya Lamiyatu Ibn al-Wardi. Taban, darsa hii tumeisimama kwa muda wa miezi mingi sana, ambapo kwamba zilikuwa zimebaki abiati chache tu ili tuweze kuimaliza, lakini zilitukabili dharura nyingi ambazo kwamba tulishindwa kupambana nazo, na wakati dharura zilipopungua tukakabiliwa na wingi wa kazi. Jedwali letu limejaa kwelikweli, tuna kazi nyingi ambazo kwamba za kukamilisha baadhi ya vitabu vyetu ambavyo kwamba tulikuwa tumevianza huko nyuma, lakini kuna vitabu vingine ambavyo kwamba tunahitaji kuvihakiki ili kuvipeleka katika viwanda vikachapishwe, na kuna durusi za kwenye mitandao mingine huko. Kwa hivyo alhasil, jedwali limejaa kwelikweli kiasi ambacho kwamba tukajikuta kila siku tunasema tutaanza kesho, tutaanza kesho kutwa, tutaanza kesho, tukaanza kesho kutwa, lakini siku zinazidi kwenda. Nihayat al-mataf tukajikuta miezi mingi imesonga na bado hizo kazi hazijapungua, hazijaisha wala hazina unafuu. Ndio tukaona bora tujikalifishe namna hiyo hiyo kupambana na haya na yale, tuweze kuzikamilisha hizi durus ambazo kwamba ilikuwa ni kuna hii Lamiyat Ibn Wardi, tukamilishe kitabu cha As-Salafia Al-Wahabia, lakini tukamilishe pia baada yake kitabu cha At-Tandid biman Addada Tauhid. Kisha baada ya hapo tulete jadwal la vitabu vingine ambavyo kwamba tutaanza navyo. Ya Allah. Anasema al-Imam Ibn Wardi rahimahullahu ta'ala, beti wa 65: ghib wazur ghibban tazid hubban faman akthara tardada adhnahu almalal. Maana yake anasema ghib, kasri ghain almu'jama, ni amri ya ghaba, ameghibu. Maana yake anasema ghib, ghibu, potea, waepuke watu, nenda ughaibuni. Usiwe na tabia ya kuwa na watu kila muda, wale watu uliowazoea. Muda mwingine toka, nenda ughaibuni. Kisha baada ya hapo wazur ghibban, yani ughaibuni alokusudia hapo si kwamba ya kusafiri, la takuja, lakini yeye anakusudia kuwa ughaibuni na watu, yani an taghiba an ayuni nnas wala tukhalituhum fi kulli waqt. Ghibu kwa watu, usichangamane nao kila muda. Ghib, potea, yani baadhi ya mida. Wazur ghiban, kisha watembelee muda baada ya muda. Tazid hubban, tazidi mapenzi, yani mapenzi yako kwa watu yatazidi. Faman akthara tardada, kwani yule mtu ambaye kwamba mwenye kukithirisha kwenda kuwatembelea watu kila muda, adhnahu almalal, kutamgonjesha yeye kuchoka, kutamgonjesha yeye kuchoka, yani atapatwa na ugonjwa wa kuchoka, kuwachoka watu ama kuchokwa pia na watu. Na hii ameichukua kutoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, zur ghibban tazdad hubban, zur ghibban tazdad hubban, watembelea watu muda baada ya muda, yani unawatembelea kisha unapotea kidogo, kisha unaendelea kuwatembelea, kisha unawatembelea na unapotea kidogo. Hiyo ndo adabu ziara taban, lakini hii inatofautiana mtu na mtu. Hii ni ikiwa ni watu wa kawaida tu, lakini kuna baadhi ya watu shar'an, kisheria kabisa unatakikana kuwatembelea kila siku taban. Kwa mfano kama wazazi wako uko nao karibu, basi inatakikana uwatembelee kila siku. Taban kama hivi ulama ambao kama unaenda kuchukua ilmu kwao, unaenda kuchukua hikma kwao, kwa huwezi kusema jana nilienda kwa hivyo kesho nisiende. La, alim yanbaghi an tazurahu fi kulli waqtin wa fi kulli yawmin, Alim inabidi umtembelee kila wakati na kila siku, isipokuwa tu katika zile nyakati ambazo kwamba shar'an, kisheria, hufai kwenda kumtembelea mtu. Kisha akasema, katoka katika maudhui hii kaingia katika maudhui nyingine, asema khudh bihaddi saifi, chukua shika makali ya upanga, watruki ghimdahu, na uache ala yake. Yaani anasema kwamba ukiwa unapambana na adui usipambana naye kwa kumpiga na ile ala ya upanga. Si unajua ile ala unawekea upanga, sema usimpige adui kwa ile ala ya upanga, la. Ikiwa ni adui kweli kweli ambaye kwamba anakufanyia uadui kweli kweli, basi ukipambana naye pambana naye na makali ya upanga, yaani mpige upanga, simpige na ala, sababu huwezi kufaulu. Hapa inawezekana nakusudia adui kama adui, ama pia inawezekana nakusudia alkafiru alharbi, inawezekana nakusudia kafiri yule mwenye kupiga vita Uislamu. Kwa hivyo inawezekana ni hathna ala aljihadi, anahimiza watu katika jihadi, au anakuhimiza kwamba ikiwa kuna adui ambaye kwamba amekukabili na unaona kabisa huyu siwezi kupambana naye au siwezi kuzuia uadui wake isipokuwa ni kupambana naye, basi ukipambana naye, anasema pambana naye kweli kweli, usipambane naye kumpiga na ala, kwa sababu adui ukishamuonyesha kwamba wewe hutaki kukubali unyonge, unataka kupambana ile dhuluma yake, maana yake akirudi anaenda kujipanga. Kwa hivyo kama ikiwa ni kumshambulia, mshambulie kweli kweli mpaka umalize nini? Umalize nguvu zake. Khudh bihaddi sayfi watruk ghimdahu, asema. Kisha akaingia kwenye maudhui nyingine, wa'tabir fadla alfata duna alhulal, na zingatia ubora wa mtu pasina mapambo. Yaani anakusudia kwamba kwa mfano kama mtu ni alim, basi mpe heshima yake kama alim. Kama mtu ni mwanachuoni, mpe heshima ya uanachuoni wake, mpe heshima ya ile ilmu ambayo kwamba aloibeba, wala usiangalie kwamba huyu mtu amevaa mavazi gani, huyu mtu ana uwezo au hana uwezo, huyu mtu kadha. La, wa'tabir fadla alfata duna alhulal, zingatia ubora wa mtu pasi na kuangalia mapambo ambayo kwamba yaliyompamba, kwa sababu ubora wa mtu upo au unazingatia kwa kile kitu ambacho kwamba alichokibeba katika nini, katika moyo wake. Sababu kuna matatizo siku hizi kwamba kuna baadhi ya watu akimwona mtu alim ambaye kwamba ana pesa na magari na majumba na nini, utamuona anamheshimu, anamnyenyekea, anamtetemekea, anaenda kumshumu mkono na nini. Tuko vizuri sana, anajua kwamba anaweza kupata chochote kitu. Na imekuwa siku hizi taban mapenzi mingi ni mapenzi ya kimaslahi tu. Hata ukimwona mtu una uwezo na nini, haja kushumu sana mikono na nini, si kwamba akushumu sana kwa sababu ya heshima, la, ashumu kila ambacho kwamba uko nacho. Kwa sasa hivi uone kama atakuja kushumu mikono. Sasa anatulingania hapa Imam Ibn Wardi kwamba alimu mpe heshima yake kwa sababu ya ilmu, usiangalie kwamba ana pesa au hana pesa au fakiri au sio fakiri kadha, la. Ufakiri wake au kuto kumiliki kwake hakumdhuru chochote wala hakupunguzi chochote katika fadhila zake. Kisha akasema, akaendelea kukazia taban hayo maneno ambayo kwamba aliyosema katika ubeti uliopita, asema la yadhurru alfadla iqlalun, ay la yadhurru ahla alfadli, la yadhurru ahla alfadli. Hapa ameondoshwa mudhaf, ahla alfadli mudhaf, na hii fadli ilibidi iwe ni mudhafun ilayhi, kwa hivyo imeondoshwa mudhafu fawqima almudhafu ilayhi maqama almudhaf, imeondoshwa mudhafu ila almudhafu ilayhi, ikawekwa katika daraja ya mudhafu na ikachukua hukumu yake. Taban asema la yadhurru alfadla, ay la yadhurru ahla alfadli, hakuwadhuru watu wa fadla, yani watu wa elimu, watu wenye ubora wao. Iqlalun, umaskini, chache wa kumiliki. Kama la yadhurru shamsa, Kama vile ambavyo kwamba hakulidhuru jua itbaqu tafal, kufunika nini mawingu. Yakusudia kwamba alim ana ilmu yake iko ndani yake, ndiyo ambayo kwamba inafanya nini, inamtambulisha, ndiyo ambayo kwamba inamtukuza. Kwa hivyo kufunikwa na umaskini au na ufakiri au na uchache wa kumiliki hakumaanishi kwamba huyu mtu tena ubora wake, ile nyota au ile nuru ambayo kwamba ako nayo katika moyo wake ishazibika. La, kama ilivyokuwa jua, jua ni jua tu, lina mwangaza kuliko nini, kuliko vitu vingine. Kwa hivyo wakati mawingu yanapofunika yakalifunika jua, haimaanishi kwamba jua halipo au haimaanishi kwamba mawingu yana mwangaza kuliko jua. La, hapana. Hata kama mawingu yakilifunika jua, jua lipo tu. Kwa hivyo hata kama huyu mwanachuoni amefunikwa na umaskini na ufakiri na uchache wa kumiliki na nini na vitu kama hivyo, basi ujue kwamba ilmu yake ipo tu. Kwa hivyo iheshimu ile ilmu yake, usiangalie haya mawingu yaliofunika jua. Tamam, maneno mazito sana, falsafa alia jiddan, kuingiza katika zile alhikam almutaalia. Kisha akasema hubbuka alautana, kupenda kwako miji yako, ajzun dhahirun, ni kushindwa ambapo kwamba kuko wazi. Hubbuka alautana, yani hubu iliyokusudiwa hapa kufungamana kwako na mji ambao kwamba uliotokea, yani kwamba wewe muda wote wataka uwe pale tu, kwa sababu si kuna mjomba wangu, kuna shangazi yangu, si kuna khali yangu, si kuna rafiki yangu fulani. Kwa hivyo sasa nikitoka itakuwaje, nikisafiri itakuwaje? Asema ajzun dhahirun, huku ni kushindwa kuliko wazi. Asema faghtarib, potea, nenda ughaibuni, talqa anil ahli badal, utapata badali ya wale watu jamaa zako ulioacha. Yaani anakusudia kwamba kwa mfano ukitaka kufaulu ni lazima utoke ile sehemu ambayo kwamba uliofanya nini, uzaliwe, uende sehemu nyingine. Umezaliwa hapa ndio takana usome, hakuna wanaochuoni, inabidi usafiri watafute wanaochuoni walipo. Sasa wewe ukiambia kusafiri, hapa kuna hali yangu, hapa kuna rafiki zangu, hapa kuna nani, asema la, hubbuka al-awtana ajzun dhahirun, ay taalluquka bil awtani ajzun dhahirun. Sababu pia Imam Shafi anasema kisha hapa faghtarib talqa anil ahl badal, amesimama kwa sakna hii badal asli mafuulu ya talqa, lakini ya amesimama kwa sakna. Hii ni lugha katika lugha za Waarabu, lugha ya kabila la Rabia. Imam Shafi anasema tagharrab anil awtani fi talab al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majid hakadha. Kisha akasema rahimahullahu taala, fabimukthi lmai, basi kwa kuketi sana maji, yabqa asinan, yanabaki kusalia kuwa imebadilika, yanabadilika na yanakuwa hayawezi tena kutumika. Almau lasin, almau lmutaghayyir, almau lasin, almau lmutaghayyir. Kwa hivyo asema fabimukthi lmai, kuketi sana maji, yabqa asinan, yanasalia kuwa imeharibika. Maji yakikaa sana sehemu nyingi na sehemu moja yanaharibika na kuwa haiwezi tena kutumika. Asema wasura albadri, na kutembea kule kwa mwezi kutoka ile sehemu yake kwenda sehemu nyingine. Wasura albadri, na kutembea kule usiku kwa mwezi. Bihi albadru, kwa kule kutembea kwake usiku albadru tamam, ndio ule mwezi unakamilika. Yani ule mwezi albadru ni ule mwezi wakati wa ukamilifu wake, ile 13 14 kule kuendelea pale mwezi unapokuwa umeng'ara sasa ndio huitwa Badri. Sasa mwezi kufikia hatua ile kuwa Badri ni kwa kule kufanya kutembea kwake. Hivyo lau si kule kutembea kwake usingefikia katika ukamilifu wake. Kwa maana Wewe utakana usome, utakana ukusanye maarifa, utakana ukusanye maalumati mbalimbali, utakana ubadilike, utakikana yani uwe tofauti na wale watu ambao kwamba uliozaliwa pale kwenu. Huwezi kubadilika, huwezi kuwa na vitu vipi ambavyo kwamba pale havipo au wenzako hawana. Lazima utoke uende huku, uende huku, uchukue kule, uchukue kule. Taban huu mfano hata sisi wenyewe tumetoka sehemu tulizozaliwa tukaenda sehemu nyingine, tukaenda tukasafiri, tukaenda nje, tukatoka, tukaenda nje, wahakadha. Ndo hivi kichache ambacho kama tulichokipata. Kwa hivyo hakuna namna ya kusafiri, lazima tusafiri. Taban tutaishia hapa, na katika darsa iliyopita nafikiri tutakuwa na kama darsa mbili tatu tu mbele hapa, tutakamilisha hii لامية ابن الوردي. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.